Mimi nitaka nifahamu bwana, ningependa kufahamu timu yako wewe kwa hapa Tanzania kubwa hizi ambayo unaishabikia.
Mimi watu wanajua ni mfuasi wa Wekundu wa Msimbazi ambao kule Berkane tumeenda tumepigwa mbili kimkakati.
Nyama kabisa.
Tukija hapa tumpige tatu. Tukija tumpige tatu kama kasimama. Kipindi cha kwanza atapigwa mbili na kipindi cha pili tutaongeza moja na ushindi.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza ndio itabaki Tanzania.
Ndio. Lakini watu wengi wamekuwa wanapata mashaka baada ya kuona Simba hatacheza tena Benjamin Mkapa, sehemu ambayo ameizoea, sehemu ambayo amefanya maajabu mengi sana. Mechi itapigwa pale New Amaan Complex. Huoni kama hii itapunguza hiyo matamanio yako au hicho kitu ambacho umekiwaza?
Kwani Mkapa alikuwa rais wa wapi? Mkapa mwenyewe alikuwa rais wa wapi?
Wa Tanzania.
Pale Amani ni Tanzania, sio Tanzania.
Tanzania.
Kwa hata Amani kwa Mkapa. Yani tunatakiwa tuende na slogan kwamba hata Amani kwa Mkapa ni Tanzania.
Kwa Mkapa. Ndio.
Kwa akikanyaga mtu yote nchi ambayo ni kwa Mkapa, bado jambo letu liko vile vile, tutapigwa kama alivyopigika kwa maana Benjamin Mkapa hapo Temeke.
Ndio.
Kwa hata pale Amani pia vile vile tunaweza tukasema ni kwa Mkapa, sababu Mkapa alikuwa rais wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Naam.
Mheshimiwa Boni Yai, wewe unakuwa na imani na Simba kuona kwamba anaweza akapata mabao matatu, lakini watu wanaenda mbali kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya RS Berkane, hata on target mmeshindwa kupata mnyama.
Kule nyumbani target haikuwa si kushambulia, ilikuwa ni kufanya mchezo tucheze kitu tusifungwe nyingi. Mwarabu nyumbani kwake kumfunga ni ujinga sana. Utaenda kama unaenda kumshambulia Mwarabu kama Berkane timu iko vizuri, useme nyumbani kwake kumfunga ni uongo. Kule unaenda una limit, tukaiza goli moja moja, moja moja bila, mbili bila au 2-1. Kwa hata mbili bila haina shida, haina madhara. Ni magoli yanarudishika. Comeback yake inawezekana. Si maajabu mtu akifunga mbili afu kaenda kurekebisha mechi ijayo kumfunga.
Ndio. Kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Simba wenzako kote duniani ambao wanakutazama sasa hivi, Mheshimiwa Boni Yai?
Hakuna linaloshindikana. Hakuna linaloshindikana. Comeback ya hizo goli mbili na kuongeza inawezekana. Huu ni mpira wa miguu na vile vile kila mtu kwao. Kule palikuwa kwa wenzetu na wakija huku hali ya hewa tofauti na mazingira tofauti. Ni siku kujiandaa tu kiakili, kuishangilia timu yetu na vile vile kuiandaa timu vizuri.
Ndio.